Right now bwana anakuja na list ya wasanii ama watu mashuhuri ambao walihudhuria harusi ya Hamisa Mobetto na waliweza kupendeza kinoma noma. Tukio hili lilibebwa na mastaa wengi, ukizingatia bwana harusi lakini pamoja na bibi harusi, wote ni mastaa, wote ni watu mashuhuri na wote wanafanya vizuri sana katika kila mmoja katika ngwe yake. Huyu katika swala zima la mpira analisakata kabumbu vibaya mno, lakini pia mwanadada mwingine ni katika sakata zima ama swala zima la wanamitindo, ni designer pia anafanya vizuri pia katika nguo yake hiyo. Lakini hii hapa kama nilivyokuambia awali ni list ya wasanii jinsi walivyopendeza ama wasanii na watu mashuhuri walivyopendeza katika sherehe ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki. Kwanza kabisa inakamatwa na wao wenyewe maharusi. Hapa namuongelea Hamisa Mobetto lakini pia na bwana harusi Aziz Ki. Kwa Hamisa Mobetto tumezoea kumuona akipendeza sana. Ni mwanadada ambaye anajua kuvaa na anajua ni nguo gani avae wakati gani. Kwa hili halijawa geni sana kwake. Lakini kwa Aziz Ki tumezoea kumuona labda katika jezi za mauzi wa Yanga, katika masuala mazima ya kutupia vyuti na vitu kama hivyo hatujai kumexperience sana. Lakini pia ameweza kupendeza sana katika harusi hii ya kwake. Lakini ukiangalia video hii ameambatana na la captain mwenyewe, hapa namuongelea Mwamnyeto. Mwamnyeto naye amekula suti fulani hivi imekaa mahali pake, alafu kala na para fulani hivi kama la kwangu hivi, na upara hujai kuongopa bwana, ama kipara kijai kuongopa. Kipara kinawakaa sana ma gentleman, na hii inaweza kadhihirishwa na la captain mwenyewe Mwamnyeto. Ameweza kupendeza sana, ama ni miongoni mwa watu ambao kwenye usiku wa Aziz Ki aliweza kuwakilisha vizuri sana kwa kupendeza vibaya mno. Lakini pia katika orodha hii haumwachi mtu ambaye amesimamia shughuli nzima kwa namna moja ama nyingine. Hapa namuongelea Zamaradi Mketema. Yeye kama unavyoweza kuona kwenye video ni mwanadada ambaye amejua kupendeza, amevaa simple classic, lakini pia makeup imekaa mahali pake, amependeza kinoma noma na yeye mwenyewe pia. Hapo akiwa na mwanadada Rishas ambaye ni mwanamke ama ni mke wa Mwijaku. Unaona ni jinsi gani wameweza kutendea haki usiku wa Hamisa Mobetto. Wamependeza vibaya mno. Na smile zinaonyesha jinsi gani ukipendeza hautakiwi kununa. Kinachotakiwa kufanyika wewe uweze kusmile na picha ama video ziweze kukaa mahali pake, na usiwape shida sana makameraman na makamera woman kuchukua ama kupata picha kali. Na hii unaweza kuiona sasa kwa mwanadada Zamaradi Mketema, lakini pia pamoja na Mrs Mwijaku. Unaona wameweza kuonekana katika mng'ao fulani hivi ama mpendezo ambao mimi na wewe ni mashuhuda. Lakini katika swala zima la kupendeza utakuwa unafanya dhambi kubwa sana ukimwacha mwanadada Wema Sepetu, Tanzanian Sweethearts. Huyu bwana hajai, huyu bibi ama huyu mrembo ama huyu mlimbwende hajai kuangusha katika swala hili. Unaweza ukasema ama ukikaa vibaya unaweza kujua ndo mwenye harusi vile, kwa sababu amekula kigauni fulani hivi ambacho kwa mimi na wewe ambao sio watu wazuri sana kuangalia shela lina muonekano gani, basi tutasema hili ni shela. Na unaweza kusema kwamba Wema Sepetu amepania sana ama alikuwa amepania sana harusi ya mdogo wake, mtu wake wa karibu Hamisa Mobetto. Tumeweza kuona wamekuwa na ukaribu kwa kipindi fulani, kitu ambacho hakipingiki. Hivyo Wema Sepetu unaweza kusema alitendea haki shughuli ya mdogo wake. Lakini pia mastaa Marioo pamoja na baby mama wake, hapa namuongelea Paula Kajala, na wao walionekana katika green carpets wakiwa wametupia kinoma noma. Nikianza kwa Marioo, si utamaduni mkubwa sana wa wanaume, sisi waga tunavaa tu ili mradi, lakini utakuwa shahidi kwamba ukiwa na mwanamke ambaye ni mzuri ama anapenda kuvaa, basi automatic na wewe utajikuta tu katika mitupio unakuwa mtamu. Hii Inaweza kujidhihirisha kwa Marioo baada ya mwanadada Paula Kajala kuonyesha kwamba yeye ni mahiri katika uvaaji ama katika swala zima la kutupia, hivyo akaona itakuwa kinyonge sana kama baby daddy wake ama mume wake atakuwa hajapendeza. Hivyo na uhakika wa 100% kwamba katika kupendeza ama katika mng'aro huu wa Marioo, lakini mwanadada Paula Kajala naye anahusika vile vile. Lakini pia huwezi kumwacha mwanadada Lulu Diva, Diva Divana. Aha, Diva Divana naye bwana kama alipania fulani hivi kwa sababu muonekano wake wa gauni ambalo lina mng'aro fulani hivi, kuna magoldi kama sio masilver yameweza kuonekana mule. Basi Diva Divana naye alipendeza sana na kapochi kake nini na kenye ka gold. Aha bwana, harusi mastaa walitendea haki sana. Lakini katika swala zima la kupendeza, baby mama wa Rayvanny Vanny Boy naye hakuwa mnyonge, na huyu naye katika mitupio basi ni mtu ambaye anajiweza sana, ama ni mrembo ambaye anajiweza sana katika mitupio. Hilo limewahi kudhihirishwa na Rayvanny mwenyewe ama Vanny Boy wakati akifanyiwa interview kwamba vitu gani ambavyo vinapelekea anakuwa na kwaro na baby mama yake. Akasema baby mama yake ni mtu ambaye yani hataki kupitwa na vitu, yani ni mtu ambaye anapenda sana kupendeza. Hakuongea katika ubaya, na mimi pia siongelei katika ubaya. Unajua unapokuwa maarufu basi unatakiwa ufanyie kazi umaarufu ama umaarufu wako ku maintain brand. Ni kitu ambacho unatakiwa kukizingatia sana. Wewe kama ni brand basi najua hili utakuwa unalielewa sana. Sasa mwanadada Faima naye alidhihirisha kwamba katika swala zima la mitupio basi hayuko kinyonge. Unaweza kaona mwenyewe kigauni chake, kigauni fulani hivi classic kikali sana. Lakini pia the African Princess, kitu ambacho ameni disappoint si katika kupendeza, lakini pia ni tulitarajia tumuone akiwa na baba pale ama akiwa na mume wake ambaye ni Billnass Bill Nenga, lakini hajakuwepo. Hii inaweza kutokana labda na kazi na vitu kama hivyo. Hakuna ulazima mkubwa sana wa kuwepo, lakini unaweza kuona mwanadada Nandy jinsi gani alivyopendeza. Alitendea haki jukwaa na alitendea haki kabisa Hamisa Mobetto. Amependeza sana mama, baby mama wa Billnass ametupia na mtupio umekaa mahali pake. Nyie wataalamu wa mavazi mnaweza mkajua ama mnaweza mkawa mkanisupport katika hili. Unaweza kuona kigauni jinsi gani kimekaa ama gauni jinsi gani limekaa mahali pake. Amependeza kinoma noma, gauni fulani hivi limebwaga fresh. Lakini mwanadada asiyeishiwa na vituko mwanadada mwenye kiki zake bwana. Hii kitaalamu tunahitaji bwana, hii jinsi ilivyokaa hapa kifuani. Okay, huyu ni mwanadada Mashallah, mashallah, mwenyewe amependeza sana. Gauni fulani hivi na silver silver, unaweza kuwa shahidi naye ameweza kung'aa. Lakini funga kazi si katika kupendeza zaidi, lakini katika ku end the story ama ku end orodha ambayo nimekuletea mimi hapa ni Zailisa pamoja na mume wake Haji Manara. Zailisa kwanza katika send off alitupia sana ama walitupia sana kiasi kwamba mpaka mume wake akaweza kujinadi kwamba mke wangu anajua kupendeza bwana, na asipojiangalia basi anaweza akamzidi bibi harusi siku ya harusi yenyewe. Toa maoni yako. Je, amemzidi bibi harusi? Kwa sababu Hamisa Mobetto sio mnyonge, sidhani kama atakuwa amemzidi, lakini ni miongoni mwa mastaa ambao walipendeza sana na kamera nyingi ziliweza kuwatazama ama kuangalia. Walitupia na mitupio ikakaa mahali pake. Unaweza kaona pia suti ya Haji Manara jinsi ilivyomkaa. Haji Manara pia ni mtoto wa mjini, mtoto wa Kariakoo huyo, si mnyonge katika swala zima la kupendeza. Aha. Hiyo ilikuwa list ya mastaa na jinsi gani waliweza kupendeza katika tukio zima la mwanadada Hamisa Mobetto na Aziz Ki.